Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima? Habari za kushinda, mumeshinda namna gani mahali pote munapokuwa, mahali pote munapokuwa mkitumikia, mumeshinda namna gani ndani ya kazi, mahali pote munapokuwa mkishinda nyumbani, hata wale wenye biko wanacheza mangura, wenye biko wanacheza dame, wenye biko wanacheza lusololo, e bwane, tunasema basi pole kwanza. Na wale wenye biko mkazi ya kuujisha taksi, moto, nini, bote tunasalimia kabisa, tunaambia kama Kolo Mboka anawapenda sana. Bamotare yote ya ville ya Bukavu, ville ya Sud Kivu na bamotare yote ya ville ya Nord Kivu, Goma, tunasema kabisa jambo kwenu nyinyi nyote, bila kusahau batu ya Kamituga, Mwenga, Fizi, batu ya Tubimbi, batu ya Walungu, batu ya Kakemenge, Kolo, Makalanga, Mapale, kule kote tunasema jambo kwenu, muko bien kule kote kabisa, hata Kitutu, Kitutu batu ya Kitutu tunasema bwana muko bien. Aha, hapa kabisa kama uko Kitutu tunalomba tu tusalimie basi, utuandikie kukomante wabe niko Kitutu, uniambie tu niko Kitutu, mimi nakusalimia Kolo Mboka, mimi nataka batu ya Kitutu. Hapa tunaona Keka, Keka pale Kitutu, tunasema jambo ndugu yetu Keka Kitutu. Keka anatuona kabisa na mimi namuona nikimwambia tu jambo Keka mahali pote unapokuwa kwa muda huu, tukikusalimia kabisa vizuri sana ndugu mpendwa Keka. Wandugu wapendwa, tunakuwa hapa tukiwa kabisa tano juu ya tano kabisa hapa kwetu Goma kabisa. Tunaona mambo imekuwa vizuri kidogo kabisa. Tumeona kabisa ha? Mchana inapita kwanza, mchana inapita. Batu ya Uvira tunasema jambo, mulishinda aye, muko aye Uvira, uko Bujumbura, Bujumbura, Bujumbura tunaona ndugu yetu. Tunaona ndugu yetu, aha, tunamwona Babu Juma, Babu Juma uko Burundi. Babu Juma biko aye pale Kamenge, muko aye kule Kamenge Burundi, hapa Bujumbura. En tout cas tunasema vraiment merci sana, eh? Vraiment merci ndugu yangu Babu, nasema kabisa nakushukuru kabisa, eh? Yes, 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 tuko kwanza na basalimia kwanza, tuwapatie yambo ya mchana na bale benye biko nakula, mimi naambia tu bon appétit, bon appétit. Niko kabisa bien hapa mie, niko kabisa tano juu ya tano kabisa. Niko tano juu ya tano kabisa, nikiwa hapa kabisa ndugu yetu batu ya Burundi, batoto ya Baju, Buju, Buja. Batoto ya Buja nye bote tunasema jambo kwenu kabisa huko Burundi. Napenda Burundi mie sana. Napenda Burundi ewane antuka. Mi napenda Burundi sana. Burundi mboka elongo, mboka makasi, mboka ya bakoko. Mama Aline Amani, tunakusalimia malipo tunapokuwa. Ndugu Titi pa Kinshasa, tunakusalimia. Safari, tunakusalimia. DJ Bianga vile vile tunakusalimia. Nyakso tunakusalimia pale Amerika. Nyote kabisa tunawapatia jambo bwana. Turudishe kwetu, tunakusalimia. Tunawasalimia nyinyi nyote kabisa vizuri sana. Chiza Innocent tunakusalimia kabisa. Lydia, Lydia, mama Lydia Pagoma tunakusalimia. Baji, Baji tunakusalimia. Turudishe kwetu ni Innocent. Siku mingi Innocent, uko wapi? Ushakenda wapi? Eh bwana. Sunipiga tayambo ndugu yangu. Ai ai ai.
Mama Ani Mapendo vile vile tunakusalimia kabisa, tukisema jambo kwenu. Kambingwa Kabungulu tunakusalimia nyote kule Kamituga tunawasalimia kabisa, tukisema kabisa tuko pamoja nanyi tano juu ya tano kabisa, tukiwaambia tu ya kwamba siku ya leo kabisa mzee Nyakiliba iko Tubimbi kwa muda huu tuko tunaongelea hapa, amefika Tubimbi kwa saa hizi za mchana. Mzee Nyakiliba ule ndio mulinzi wa Mwenga. Ule ni mlinzi wa Mwenga, yaani yeye anasema mimi Nyakiliba, mimi nakwambia niko mlinzi wa Mwenga, sitatoka. Maana yake nini? Aezi akapande Mwenga, Mwenga ya mababu bale a Mwenga ya bale a Nyakiliba. Huyu ni Nyakiliba, huyu ni leopard ya ile pori yetu ya huko kabisa ya Mbala. Huyu ni leopard, eh? Ni leopard ya Mbala kabisa. Tunasema mzee Nyakiliba, coup de chapeau vraiment, nous sommes contents à votre défense na offensive zako ziko butamu sana kabisa, eh? Mzee Nyakiliba tunasema coup de chapeau mzee wetu, mali pote unapokuwa na gisi unavyofanya kazi hapa Mwenga kabisa ni vizuri. Na sasa Nyakiliba amewasili Tubimbi kabisa kwa kishindo, akimfukuza adui Walungu mzima pamoja na mzee Simba wa Nkutu. Huyu ni mzee Maeshe huyu bwana, eh? Huyu tunamwitaka Simba wa Nkutu, simba ya pori. Hey, hey, hey. Mimi nakwambia vitu iko matata, hapana kucheza. Hapana kucheza cheza, hapana kukuya kuya papa. Utapata cha mtema kuni. Maana Simba wa Nkutu iko pale na mzee Nyakiliba bakichunga défense kabisa mzuri ya défense ya wazalendo. Yaani ni kusema hawa njo roho ya Mwenga kwa muda huu tuko tunaongea na Walungu. Donc ni kusema Simba wa Nkutu, Nyakiliba na tunasema Bilambo Bishambuke, huyu ni ngoma nzito ngambo za Minembwe huku Fizi. Donc ni kusema unajua ukipita Walungu unaweza chomokea Mwenga, unafika mpaka hata kule Mafizi kule, yani kule kote kabisa tunasema ni sawa. Tunasalimia Banyindu wote, Banyindu. Kila Munyindu wote kwenye iko mina musalimia. Banasalimiana kae mkinyindu. Ah, nilisha sababu juu Kinyindu kinachangana mo Kirega na Mashi. Alors hapa kabisa Banyindu na wazia hivi wana, ukishapita Tubimbi unaingia Kasika kubanyindu, Kalambi nako na wazia ni kubanyindu. Mwenye anajua mzuri atanifasiria pale bien. Na wazia Kasika na Kalambi Banyindu ndio banakuwa pale sana. Na wazia ni vile. Na hapa kabisa Wanyindu banachunga mlango ya Mwenga mzuri sana. Ai! Wanachunga mlango ya Mwenga mzuri kabisa. Wanaichunga bien bila shaka kabisa. Batoto yote ya Mwenga kwenye muko mfurahi sababu mzee Nyakiliba iko pale, iko anafanya kazi. Mzee Nyakiliba azo yake sema huyu baba ni baba mzuri sana, anapiga vita bila kusema. Kama leo unaona mimi nataja jina lake sababu maraba mimi napata sulfu ya kusema Mwenga kuko mzee ambaye wanaita Nyakiliba, huyu ni léopard ya pori ya Mbala ya kule Burega. Manake ni kusema Barega wote sasa hivi kuna furaha sana kuona Nyakiliba anaendelea kufanya kazi katika mtaa wa Mwenga mpaka Tubimbi kabisa ni sawa. Na kuanzia pale Tubimbi kufika mpaka Ngweshe, Walungu, Kabare, kushuka kule ni Simba wa Nkutu. Huyu mzee Maeshe pamoja na Mike, Foka Mike. Unaona kama balichunga mzuri na balijigabula vizuri sana. Juu ukienda ngambo za Uvira kule unakutanana na simba ambazo zingine ziko kule chui za milimani.
Ukishuka huko ngambo za kuanzia Tunyangezi, unashuka kule utakutana na William Yakutumba, utakutana na Makanaki Kasimira John, utakutana na batu maki, utakutanana na masimba zenye zitakurarua. Wakongomani mutie roho fasi moya, tuko na watoto benye banayua fanya kazi. Mutie roho yenu fasi moya, basi badanganye adui, asibadanganye, asibambie oh. Tunasikia batu mingi biko banasema seme oh, Corneille Nangaa na démissionner. Ile ni puche ya adui. Corneille Nangaa haezi démissionner, ata démissionner juu nani mwenye ata démissionner juu ya nini? Corneille Nangaa aya démissionner, Corneille Nangaa aya démissionner. Ile ni poche ya bale ba cadre ya M23 banafanyaka vya vile juu baangalie population itasema aye. Uko naona? Donc banapenda basikie population ya Congo inabapenda namna gani, ndio vile banapenda bajuu. Sasa kubaima gisi ya obo banataka ni kunyamaza tu kimya na kuangalia na macho, me kutoka batatoka, mutabanduka pale. Mi nasema mutabanduka, mutabanduka Goma, mutabanduka Bukavu, ata basha batiako super glue, mutabanduka tu ketike kote, sababu muko baasi na Amerika ndio itabapiga sasa muzuri sana. Ile mimi nawaambia ni kweli. Bandugu yangu kabisa, CMC inaacha rage huku mu Nord Kivu. Bandugu yangu, haiko vitu ya kuchekea. CMC na APCLS hapa karibu tu, hapa Mugoma karibu, biko banagongana, manake moya biko banagongana, manake ile moya ya kweli, yani biko banadumbwizana, ushadumbwizana du, yani ni ma bom bom bom. Si ambao tuko hapa, ukipanda huku ngambo ya Kibumba unaanza sikia mabombe zinaanza kulia kabisa, sababu vitu biko matata kwa muda huu ambao tuko tunaongea ngambo za Kibumba huku kabisa, huku kabisa mambo imekuwa imeyoyoma kabisa kiasi kikubwa. Wandugu wapendwa kabisa, tusome message ya watu mbili tatu hapa, baadaye tuendelee na kama vile ninavyowaambia kabisa, tusome message ya watu mbili tatu, lakini niko nawapatia chakula cha mchana kabisa, ili kwamba usije ukasema seme Kolomboka nini bone unakosekana. Sikosekane, habari niko nayo mingi sana, yani niko na chungu tele ya habari hapa kabisa, bila shaka kabisa. Ila Samueli Ngumba Nane Nuru anatuandikia anasema MONUSCO inasaidia muba groupe arme kufanya mauaji mon désordre njo sababu ilitumaka population inabakimbiza mu Sud na Nord Kivu. Ndiyo kabisa, inabidi kabisa MONUSCO itoke mu Sud na Nord Kivu zaidi sana. Unaona kule kwenye Abiko, sababu mu Sud Kivu Abiko, unaona gisi résistance iko bien, make résistance iko bien, banafunga mzuri sana juu MONUSCO haiko. Donc ni kusema MONUSCO inaparticipaka kupana manjia kwa adui zaidi. Ingilikuwa MONUSCO iko Goma, kama Uvira bashekamata. Ingekuwa MONUSCO iko Bukavu plutôt, kama Uvira ishakamatiwa, sababu MONUSCO ni wa traître wa nguvu sana. Kanyabayonga wao ndio walipana pale. Kichanga wao ndio walipana pale, Mweso wao ndio walipana pale, Lwindi wao ndio walipana pale. Donc walikuwa na pana mafasi sawa vile Kalanga pale Lwindi. M23 iliingiaka sasa iko naingia mshamba ya miogo na MONUSCO iko naangalia bien bila hata kubarudisha nyuma, bila hata kuambia murudie nyuma. Donc MONUSCO haikuwake na bazuia hata kukitu mwa tuko na ma Tuko na mavideo, tuko na mapreuves ya kuonesha MONUSCO kama shiatonake hata kitu mwa kenye MONUSCO inatufanyiaka. Omwe tena hata SADC ndio naweza sema omwe SADC que MONUSCO, parce que SADC ilirésister hapa Goma, tuliona kabisa SADC ilirésister malgré que ilikia kutana na kwa mu défaillance, mais ilirésister. Mais MONUSCO atuye kwenye lipitaka, maana sasa tubaliyua kama bajamaa banavene MONUSCO ewane atukuyuaka nayo kwenye ilipitaka. Sasa unaona aba watu benye abana roho ya upendo kwetu, hakuna kenye tunaweza fanya. Mie ndeza penda MONUSCO baitoshe tu Mukongo, isisikilikanake tena, iko nasikilikana ya mumakartasi, wala baibebe Kinshasa, wala baibebe kule Makishasa kwenye vita ikuwaki. Lakini hapa kwetu mu Nord Kivu na Sud Kivu, kama banapenda vita iishe Mkongo, batoshe MONUSCO. MONUSCO nyo dawa ya kuisha kwa vita kabisa, ile mimi nayua ni kweli, sababu tunayua gisi gani walikuwa natia adui mwile mafitanke zabo, bana batia mwile ma char de combat, bana bavalisha manguo ya ONU. Tunayua, tuliona, tuliviona hapa mu Nord Kivu, tuliviona. Alors unakia kutana leo batu banachinjiwa na ADF kwenye MONUSCO iko na kwenye FARDC iko. Comment possible? Ile fasi kwenye batu balichinjiwa kule komando, kama komando kule kukwako UPDF, kuko FARDC, kuko na MONUSCO. Comment on dit que batu banaweza kufa mu quartier ya pata pale, en plus mu église, na opération inafanyika bila hata lisasi moya? Opération inafanyika mu quartier ya batu mingi, 40 personnes banaanza kumoya uwa na kuku inajipiganiaka. Hawezi kufa kuua kuku tu hivi hivi. Kuku kuichinja inapiga mabawa, kama uangalie mzuri inaweza kuachia trace, lakini mutu uko na muua sa vile wanauaka nini, sa vile unauaka mende, eh? Mende njo unaonaka kabisa wapi kabisa, eh? Donc unakutana batu biko sa vile batu benye abayo kwenye biko, sababu hatuna mtetezi. Mtetezi ni nani? FARDC itutetee, batu yote abatutetee, tuko tu pale, tuko tu manyama sa vile nyama zingine za mpori. Antuka tunaregretter sana kuona gouvernement inaweza bakia na batu benye abana roho ya mzuri saa yetu. Banakwambiaka kama ukikamata tomate moya unatia mu tomate za mzuri, yote itafanya nini? Itaharibika. Ehe. Sadiki anatuandikia anasema, asante kwa kutupatia habari nzuri. Aha. Mami Saidi anasema Kolomboka uko naongea, tushamsoma, tushasoma hii. Aha, mwingine anasema shida ni uongo wetu. Huyu ni Kamili Kapeta ndio anatuandikia aseme shida ni uongo. Aha, watu wengi sana wanapenda kusema uongo sana, na hii haiko mzuri kabisa kikweli, haiko bien, haiko bien kabisa. Ni kweli tukuwe tunatumia ukweli katika mambo yote, maana unapotumia ukweli ni sherti ukweli utuache huru. Aha. Tunamwona ndugu yetu kule Burundi anatuandikia naye anasema, Papa Kolomboka, niko Buja sana hii. Ase kwa muda hii iko Burundi. Ase nafurahi kuingia YouTube sana hii na kukuta hali yuko ya majeshi wa Amerika. Habari iko ya majeshi wa Amerika, ndiyo. Huko Burundi tunasema jambo kabisa, ndiyo. Nafurahi sana kuona asubuhi niambia kama hauko unanipata kwenye mtandao. Sasa mimi yule kwenye mtandao umenipata kabisa. 5 juu ya 5, na uponde subscribe ili kwamba ukuwe unanipata mara mingi. Wengi ambao wanasema hawanipate ni kwamba hawaponde subscribe. Wanapoponda subscribe, ninapotia habari mara moja unanipata, sababu hawezi, utakuwa umejiandikisha kabisa Kuwa mwanamemba mmoja wa Holly Official, rafiki ya Kolomboka, rafiki wa dhati wa Kolomboka. Na unaweza kutupatia maono yako kupitia WhatsApp yetu ama kupitia commentaire, unaweza tupatia donc unaweza kutupatia commentaire yako kupitia WhatsApp ama unatuandikia pale kwa commentaire ya YouTube. Na ukitaka kupata WhatsApp yetu ama ukitaka kupata namba zetu za simu, utaponda pale kwenye banaandika Holly Official chini ya titre pale tu utapita unapata namba zetu mara moya, na hapa tunaweza andikiana na kuongea kabisa vizuri bila shaka na bila shida hata moja kabisa. Wandugu wapendwa, mauaji inaendelea kabisa kuwa mingi sana ngambo mbalimbali ya nchi ya Kongo. Ituri vile vile watu wanaendelea kuwa na woga na wanaanza kukimbia katika village ile ya Komanda. Donc unaona kama batu banaanza kimbia mungini yao, sababu bamingi bamekatika masikio, bengine manake ni matata, ni matata kabisa. Na hapa inakuwa inaleta aibu, inaleta aibu, inaleta aibu sana. Hapa ni hatari. Nafurahi sana kabisa kwenu nyote ambao mko pamoja nami katika mchana huu wa leo. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwaambia na kuwatakia mchana mwema. Tutakuwa na nyinyi tena saa 12 za magharibi, na hapa itakuwa vizuri.